Ya kwanza ya waziri wa afya Mutahi Kagwe katika eneo la Magharibi ilipata taabu baada ya waandamanaji waliobomolewa vibanda vyao usiku wa kuamkia leo kuzua vurugu mjini Kakamega. Ila Kagwe aliendelea na ziara yake na kukagua hali ya maandalizi ya kaunti ya Kakamega dhidi ya virusi vya korona. Idadi ya waliofariki kutokana na virusi hivyo ikiongezeka kwa vifo vya watu watano.
Asubuhi na mapema wafanyabiashara wa mjini Kakamega waliamkia mshangao baada ya kupata vibanda vyao vimetandazwa sakafuni, ikidaiwa Gavana Wycliffe Oparanya alikuwa na nia ya kupanua barabara.
Gavana vile alianza kubomoa hizi vitu, alikuwa anabomoa vitu usiku. Hata alikuwa anatembea plan yake anaenda mpaka usiku. Ambapo sisi tuna uchungu.
Wale watu ambao wameathirika wanafika almost 1500.
Kidonda kikitiwa chumvi na ujio wa seneta wa Kakamega Cleophas Malala, wakiamua kuelekea na kuziba lango la kuingia katika afisi ya Gavana Oparanya wakililia haki.
Ako kwa ofisi sasa hivi, tuingie kwa hiyo ofisi nimkataze kwamba hatutaruhusu abomoe kiwanda chochote hapa town.
Maji yalipozidi unga, Oparanya aliondoka kwa lazima. Muda mfupi baadaye Waziri Kagwe akiwasili na kufululiza moja kwa moja hadi katika hospitali ya wagonjwa wa korona mjini Mumias. Mwishowe wakirejea mjini Kakamega na kuzuru hospitali mpya ya rufaa ya Kakamega, Oparanya akisema kaunti ya Kakamega imewapima wagonjwa 629 na 33 wamepatikana na virusi vya korona, watu 28 wakiwa wamepata nafuu.
From those who tested positive, 2 have succumbed to the virus upon arrival at the hospital.
Wakaze kamba kabisa so that we are able to achieve that threshold ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameweka ya vitanda 300 kwa kila kaunti.
Waziri Kagwe akisisitiza serikali inaendelea kuweka mikakati ya kuwatenga na kuwapa matibabu wagonjwa wa korona majumbani mwao.
The home-based program works, and we are very proud of Kenyans because of the success that we have experienced with the home-based care program.
Kufikia sasa hamna maambukizi yoyote ambayo yametokana na wagonjwa wa virusi vya korona kupata matibabu nyumbani, na wana mpango wa kuongeza vituo zaidi vya kupima virusi vya korona katika kaunti mbalimbali.
We would like to have not just one per county, but in as many hospitals that have got labs as possible. So from 0, we are at 32 and still continuing. So we will be making progress as we go along.
In fact, it is the reverse, that we have not recorded a death from more than 7,600 cases that have gone through the home-based care platform. And we'll continue to espouse the home-based care platform because it is 9 times cheaper.
Akisisitiza tohara za kitamaduni zisizozingatia sheria zilizowekwa ni marufuku.
The elders of the communities, those people who are head of circumcision units, these are the people we must work with so that we tell them, yes, ikiwezekana inaendelea, lakini this is, don't kill anybody, these are the protocols na mambo kama hayo.
Watu watano wamefariki katika kipindi cha saa 24 zilizopita na kufikisha idadi ya jumla ya watu 418. Watu 7175 wamepimwa na 699 wamepatikana na virusi hivyo. Idadi ya jumla ya watu walioambukizwa na virusi vya korona ikiwa 25,837, huku waliopona katika kipindi cha saa 24 zilizopita wakiwa watu 781. Serikali kuu sasa inapania kuongeza idadi ya vituo vya kuwapima Wakenya hali yao ya virusi vya korona kutokana na kwamba virusi hivyo vimeanza kusambaa mashinani. Willy Lusige, KTN News, Kakamega.